Yes bwana, asante kwa kuichagua akaunti yangu ya YouTube kwa sehemu yako pekee ya kupata zile exclusive stories zote za kiburudani. Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimeenda viral sana siku ya leo ni pamoja na post ya Mama Dangote au vipi bwana? Mama Dangote bwana ni mamake Diamond Platnumz, na miongoni mwa vitu ambavyo amepost siku ya leo ni ameweka video fulani kama amepewa zawadi, though imekuwa ni utaratibu wa Mama Dangote kupewaga zawadi na vitu kama hivyo. So kwenye ile caption ameandika kwamba wazazi wenzangu na wasii. Au vipi bwana, ni caption fulani ambayo imekuwa ndefu. Amesema wazazi wenzangu na wasii sana, kama mtoto wako ana kipaji chochote naomba muendeleze, au vipi? Na kama mimi ningekuwa nasikiliza maneno ya watu leo hii mwanangu Nasibu kwa sasa anafahamika kama Diamond Platnumz, kipaji chake kingepotea bure, au vipi? Kwa kuwa nilikuwa naambiwa na nawafundisha uhuni juu ya kuwa alikuwa anapenda sana muziki na ndio nilikuwa namba moja kumpeleka sehemu yoyote wanaosaka vipaji. Sijali hata kukesha mpaka asubuhi, ili mradi mwanangu apate nafasi naye aimbe tu basi, roho yangu kwatu. Sasa naombeni wa mama wenzangu, kuimba sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Waachieni watoto wafanye au waonyeshe vipaji vyao, vina manufaa kwao na wenzetu na kwetu sisi wazazi. Haya, mimi ningewasikilizaje au wengine ingekuwaje? Leo hii Sandra anavaa saa za dhahabu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante sana mwanangu Nasibu. Au bwana, nikaona comment pia za wasanii pale kama Rayvanny au hivi watu wana wa mitandao kama kina Juma Lokole na vitu kaa hizo. Ni post ambayo ameiposti siku ya leo na nimeona kama anawa inspire baadhi ya wazazi ambao labda wanahisi muziki ni uhuni, au vipi bwana? Niambie kupitia hapo kwenye comment, wewe kwa upande wako wewe una kipaji gani, na je mzazi wako anakusupport, na vipi kama anasikiliza maneno ya watu wengine kama ambavyo Mama Dangote amesema yeye kwa upande wake yeye hakutaka kuyasikiliza, au inakuwa ni aje ni aje? Vipi bwana, unaweza kupita Instagram pale natumia Rich Msafii, lakini hapa hapa pia kupitia YouTube naenda kama Rich Msafii. Hakikisha kwamba una subscribe kabisa ili uendelee kupata zile exclusive stories zote za kiburudani ambazo zinaendelea hapa hapa Kibongo Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Vipi bwana, na niendelee kuwakumbusha pia washikaji zangu, kama una kipaji basi hakikisha unaendelea kukipambania. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupambania kipaji chako, kama ambavyo umeona Mama Dangote amesema yeye kwa upande wake aliamua kupambania kipaji cha mtoto wake. Sio wote ambao wana huo uwezo wa kusema anaweza kupambania kipaji chako. Kuna wengine ndio hivyo wanaweza kahisi uhuni, kuna wengine wanaweza kahisi hivyo unapoteza muda au vipi. Kwa hiyo hakikisha mwanangu unakuwa uko njia sahihi, hakikisha unatafuta watu ambao pia wako njia moja na wewe, wanataka kupambana na wewe, sijui unanielewa vizuri, ili uweze kufanikisha ile lengo lako, kama ambavyo Mama Dangote alifanya kwa mtoto wake. Na tuendelee kuwahimiza wazazi, sisi wenyewe wewe mwenyewe unafaa kuwa mzazi wa baadaye, upambanie ndoto ya mtoto wako, au vipi bwana? So maisha ni sasa, hakikisha kwamba unapambania kile ambacho wewe unakipenda, sijui unanielewa. Ambia na kwamba mimi naitwa Rich Msafii, of course Rich ni wengi na Msafi ni mmoja tu.